Naomba mwenye maiki hapo anisomee kuanzia mstari wa 28 mpaka nitakapokuambia uishie. Wow.
Yes.
Naomba sikiliza kwa makini sana. Sikiliza kwa makini sana haya maneno ya Samsoni aliyozungumza Samsoni. Mimi moja ya maeneo ambayo Samsoni huwa namsifia sana, hata kama mwisho wa siku alivuruga mambo, haya maneno yananipaga nguvu sana nikiyasoma. Hebu soma hapo.
Waamuzi sura ya 16 mstari wa 28.
Kuna mtu anaongea huko nyuma, ninatamani anyamaze kimya. Yes, twende.
Samsoni akamwita Bwana akasema,
Samsoni naomba sikiliza haya maneno, kwa sababu usipoelewa hautaelewa kitakachofuata baada ya haya maneno. Ila ukiyaelewa vizuri, ukiyaelewa haya maneno vizuri, kitakachofuata utaandika historia. Rudia tena.
Samsoni akamwita Bwana akasema,
Samsoni akamwita Bwana akasema,
E Bwana Mungu unikumbuke,
akamwambia, E Bwana Mungu unikumbuke.
na kuomba ukanitie nguvu,
Akamwambia, na kuomba ukanitie nguvu. Akaka point yako na nakapenda tena.
na kuomba mara hii tu.
Akasema hivi, na kuomba mara hii tu. Subiri kidogo. Hapa Samsoni alikuwa ameshauza siri kwa Delila, ameshazungumza siri ya nguvu zake ya kwamba zipo kwenye nini? Kwenye nywele zake. Walipomkata zile nywele Samsoni wakampiga vya kutosha, wakamtoboa macho yote, wakayatoa. Baada ya kuwa wamemtoboa macho, wakampeleka kwenye selo au gerezani, akawa ni mtu wa kusaga ngano, haoni, hana macho. Sasa siku moja Bwana wakataka wafanye sherehe ya kumshukuru Mungu wao aliyekuwa anaitwa Dagoni. Alikuwa ndiye Mungu wa Wafilisti. Unanisikiza vizuri? Amen. Samsoni wakati wamemtoboa macho akawa anasaga ngano. Siku moja wakakusanyika maelfu na maelfu kwenye hekalu lao. Walikuwa na hekalu kubwa ambalo lilikuwa ni la ghorofa, yaani juu wengine chini, wamejaa pamoja na mfalme yuko humo ndani. Halafu mbele kulikuwa na sanamu la Dagoni ambaye ndiye aliyekuwa mungu wa Wafilisti. Kwa hiyo wakataka wamshukuru Mungu wao kwa sababu amemweka mikononi mwao adui yao Samsoni aliyekuwa anawachinja na waua. Sasa wakati Samsoni amewekwa pale mbele, wakaanza kumtania, wanamdhihaki na vitu vingine. Samsoni akamwambia aliyekuwa pembeni yake amsogeze kwenye nguzo ambazo zilikuwa zimeshikilia lile hekalu. Maanake kulikuwa na nguzo mbili ambazo zimeshikilia lile hekalu lote. Maanake hizo nguzo zikivunjika, jengo lote linaanguka. Akazishikilia. Baada ya kuwa amezishikilia, haya ndiyo maneno ambayo aliyazungumza. Hebu rudia tena huo mstari, rudia tena, msikiza kwa makini.
Mstari wa 28.
Akasemaje?
Samsoni akamwita Bwana akasema,
Samsoni baada ya kugundua kuwa amekosea, ameuza siri ambayo hakutakiwa kuizungumza, Samsoni akamrudia Mungu wake akamwambia maneno haya. Ehe.
E Bwana Mungu unikumbuke,
Akamwambia, E Bwana Mungu, ninaomba unikumbuke.
naomba unitie nguvu,
Akamwambia, naomba nitie nguvu, huku ameshika zile nguzo. Ehe.
na kuomba mara hii tu, e Mungu.
Sikiliza, akamwambia Mungu, sihitaji unipe muda wa nyongeza, nataka huu huu muda ambao umenipa. Yaani hakutaka muda wa nini? Wa nyongeza. Akamwambia Mungu, mara hii tu. Maanake mtu akisema mara hii tu hataki muda wa nini? Wa addition. Akamwambia Mungu, ninaomba nikumbuke mara hii tu, unitie nguvu.
Nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Akamwambia, ninaomba nikumbuke mara hii tu ili nijilipize kisasi kwa ajili ya macho yangu waliyoyatoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea hapo, Biblia inasema kwamba Samsoni akashika zile nguzo. Alipozishika zile nguzo akasukuma kwa nguvu, na Mungu akamsikia maombi yake. Lakini moja ya kitu kilimshawishi Mungu amtokee ni kwa sababu alimwambia Mungu, ninaomba mara hii tu, mara hii tu, mara hii tu. Rudia tena, mara hii tu. Hakutaka muda wa nyongeza. Siku ya leo nataka umwambie Mungu mara hii tu. Ikiwa kuna kitu unakihitaji kwa Mungu, mwambie Mungu na leo, mara hii tu. Kuna muujiza ambao umeutafuta kwa miaka mingi sana kwenye maisha yako. Aidha muujiza wa watoto, muujiza wa kufunguliwa, muujiza wa baraka, muujiza wa ndoa, muujiza wa nini, muujiza wa biashara, chochote kile. Nataka umuombe Mungu kama Samsoni alivyoomba. Akamwambia Mungu, mara hii tu naomba mimi. Hili andiko nikiingia kwenye maombi, hili ndio andiko mara nyingi waga naingia nao. Yaani kama kuna kitu nakihitaji kwa nguvu zote, namwambia Mungu, sitoki humu ndani mpaka hiki kitu nimekipokea. Sitoki nyumbani mwako mpaka hiki kitu kimetokea kwenye maisha yangu. Kwa waga namwambia Mungu, Mungu, mara hii tu. Na mara nyingi kwenye maombi ambao hata nilikuwa naombaga hapa, nilikuwa naomba haya maneno nilikuwa nayazungumzaga. Mwambia Mungu mara hii tu. Unahitaji kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu mara hii tu. Yaani ni hasara kubwa umekaa kanisani na bado hujajaza Roho Mtakatifu. Utaishi maisha ya kuzurura. Pastor asubuhi ameelezea hapa mambo mengi sana. Bwana asifiwe sana. Nisikilize, sio Roho Mtakatifu anayenena kwa lugha, wewe ndio unayenena kwa lugha. Maana Roho Mtakatifu anachokihitaji, anahitaji wewe uyakubali maneno anayokupa yatamke. Mimi nilipoanza kumjua Mungu, mimi nimezaliwa kwenye wokovu. Kwa moja watu ambao si hawajaishi maisha ya kihuni ni mimi hapa, namshukuru Mungu. Kwa hiyo nilipomfahamu Mungu vizuri na nikaanza kumtumikia, nimehubiri, mimi nimeanza kuhubiri tangu mwaka 2000 kanisani, tangu 2016, niko form 1, nimeanza kuhubiri nje na hubiri kanisani, lakini nimekuja kujazwa Roho Mtakatifu mwaka 2019. Hiyo ndio siku ambayo kwenye maisha yangu mpaka nakufa sitakuja kuisahau. Kwa nini Roho Mtakatifu alinijaza? Mimi nilikuwa nikimsikia mtu ananena kwa lugha namsogelea na kopi yale maneno anayozungumza. Akisema ta ta ta, na mimi ta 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 ta, hivyo hivyo. Lengo ni nini? Nilikuwa natengeneza shauku ndani yangu. Roho Mtakatifu alipoona shauku ndani yangu akaamua kumwaga. Yaani akanimwagia shwa. Nakumbuka siku hiyo nilianza kulia kuanzia mwanzo wa ibada saa 3 mpaka saa 7. Yaani mpaka ibada inaisha sielewi chochote. Nipo nalia tumo kanisani. Alafu wewe unataka ujaze Roho Mtakatifu, unaangalia nimevaa suti hivi nitaonekanaje mimi mwanaume nalia kanisani? Na utabaki hivyo hivyo kweli. Nitaonekanaje mimi nipo nalia kweli hapa, watanionaje? My friend, ukijaa Roho Mtakatifu leo mwambie Mungu mara hii tu nahitaji kujazwa. Kuna kitu nakihitaji mbele za Mungu, mwambie Mungu mara hii tu ninaomba leo nikipokee. My friend, hautaniona hapa tena kesho.
Nikwambie omba, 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 omba ujae Roho Mtakatifu, hautaniona. Ni leo tu ninaondoka nyumbani kwetu. Simama juu. Hiyo ndilo somo la leo, na tumshukuru Mungu. Amen. Kilichobaki ni anakijua Roho Mtakatifu. Ninaomba niwekee biti ya kuabudu. Okay, kabla ya hapo, Roho Mtakatifu huwa anajaa ndani ya mtu. Biblia imesema siku ya Pentekoste wote. Yule aliyeuliza swali kwamba ni lazima ujae, ni lazima kila aliyeokoka ajazwe Roho Mtakatifu, na ni lazima kila aliyeokoka anene kwa lugha. Nikupe tu hakika, kama kuna ugonjwa wowote ulionao, huo mlango hautaondoka nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hautapita kwenye huo mlango na huo ugonjwa. Huu ni uhakika nilionao na nimelithibitisha hilo. Naomba inue mikono yako juu. Kama una mtoto ikiwezekana mweke mgongoni, kwa sababu nataka tuombe, nataka tuombe. Na nikikwambia omba, my friend, acha kuomba kibrazameni. Acha kuomba kisistadu hapa. Samsoni akamwambia Mungu, mara hii tu. Mara hii tu. Unaweza niongezea pesa, na kama natumia nguvu. Haleluya. Akamwambia Mungu, mara hii tu. Unahitaji kujaza Roho Mtakatifu, my friend. Nikikwambia anza kuomba, omba, nena. Yaani ukigonjwa ile wewe tamka lolote. Acha kuomba Kiswahili chako hivyo. Hauongezeki kiroho kwa sababu umezoea sana kuomba Kiswahili na lugha yako ya asili. Wewe ndiwe unayenena, sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye anakuingizia maneno. Usipoyatoa hayo maneno, hautakuja ujazwe Roho Mtakatifu hata siku hii. Niongezee sauti. Nataka tuabudu Mungu, alafu nitakuongoza kwenye maombi, alafu nitakuruhusu ujimwage mbele za Mungu. Nitakuruhusu ujimwage. Moja pointi kubwa, mwambie Mungu, nijaze nguvu zako. Nijaze nguvu zako. Nijaze nguvu zako. Ukijaa nguvu za Mungu, kesi kesi zitaisha. Ukijaa nguvu za Mungu, huko Tupo tayari, tupo tayari. Leo, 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 leo. Tupo tayari, tupo tayari. Roho Mtakatifu, tupo tayari. We are ready, we are ready. Tupo tayari, tupo tayari, tupo tayari. Tupo tayari Bwana, tupo tayari. Huyu mama yupo tayari. Ay, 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 la, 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 salama. Yatalaba, ta, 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 ta. Renenene, sale. Yatalalela. Renena, bosa. Atala, peleka. Sanonanesa. Mimi sita.
Ramanaka yanabasa, inabidi uhame mamangu, hama toka hapo na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha. Moja, mbili, take fire, take fire, take fire. Shaba, msimzuie wewe, mwache shuke, na mwangaza vibaya. Shaba, I release moto, moto, mwacheni chini, mwacheni chini. Ramana mama, shaba la baba, yakadaba. I release moto, fire, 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 fire. Mwachieni ende chini, mwachieni aende chini. Karababa, yetu mwangalieni asianguke vibaya. Shepalaba, endelea kuomba, mwambie Mungu moto, mwambie Mungu nijaze moto, nijaze moto. Ukijaa moto, biashara inabadilika, ndoa inabadilika, familia inabadilika. Kuna mtu mmoja hata aombi, wewe endelea kunong'ona, endelea kunong'ona shauri yako. Nikiondoka hapa unioni tena. I release moto. Mama yangu, inabidi ujae moto zaidi hapa, ili walisishe wa moto wako, wa wajukuu zako moto. Lazima ujae moto kwanza wewe. Na amuru moto, jae moto, cha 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 shabala shabala cha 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 tek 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 moto moto shabala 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 shabala. I release moto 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 shabala tek tek. Usishangae, omba omba, mwachie chini, mwachie, mshukeni shabalabalaba. Endelea kumwambia Mungu moto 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 shabababa, jaa moto, jaa moto mamangu, inabidi ujae moto ili watoto wako uwalishishe maisha moto, lazima kwanza ujae. I release moto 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 moto, ja ja ja, nena zaidi hapo shabalaba. I release, I release, take it shabalaba ya yana mamako rama mama mamangu, huo ugumu kwenye maisha unaondoka, huo ukavu unauona kwenye familia, huo ukavu na uamuru moja, mbili, huo ukavu nauondoa na ulipua, na ulipua. Come out, come out, come out, come out, come out. Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto. Shabalaba rakatakata andoposaka. Omba moto, omba moto, omba moto, omba moto. Mwambie Bwana moto, moto, nijaze, nijaze, nijaze moto wangu. Binti, inabidi uhame zaidi ya hapa. Hauwezi kumwimbia Mungu kwa viwango vikubwa, ni mpaka umejaa moto, ni mpaka umejaa moto, ni mpaka umejaa moto. Kuwa binti tu bila moto haifai. Mimi nakupeleka, nakupeleka, nakupeleka kule ambako Mungu ametaka uende. Kila kizuizi na kiondoa. Haya moja, haya mbili, take it, take fire, moto, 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 shabalabalaba, ramanamos atelebakata. Wegiza uliyekaa ndani ya mama, wegiza, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka. Nimesema haraka, nimesema haraka, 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 haraka. Wegiza uliyekaa kwenye maisha ya mama, ondoka, ondoka haraka, ondoka haraka. Nimesema haraka, nimesema haraka, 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 haraka. I command you by the power of Holy Ghost, by the power, take fire, take fire, na kufungua maisha yako, na kufungua familia yako, na ifungua moja, mbili, shabalabalaba, toka, toka. Hebu mweke mikono tumboni, weka mikono miwili, weka mikono tumboni, miwili yote, weka miwili yote. Shabalabalaba. I command in the mighty name of Jesus. Giza uliyekaa kwenye tumbo na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moja, mbili, mbili. Come out, come out. Atukatalaba jenemenekusa rando pasaka. Kuna mtu anashangaa, omba mwanangu, omba. Unahitaji moto ndugu yangu, hauhitaji urembo wako. Urembo bila Mungu ni bure. Urembo bila Mungu ni kasha tu hiyo. Ya moto mwanangu, Kuna kitu ulikuwa unakiona, iwe ni biashara ambacho kingekusaidia kabisa, kingekufanikisha, lakini kuna giza naliona. Hiyo giza moja, mbili, tatu, come out, come out, come out. I release macho yako nayafungua kuanzia leo, ile fursa ile ya kuinua maisha yako utaiona na ifungua macho sana katabara rema setebe ya dadaba endelea.
Za moto, tikisiko la mwili mzima na roho inakuja. 1, 2, 3. I command rete sape yata ikokote nakataba itovele isataka. Elewa neno. Kuna kitu kinakuzuia kuelewa neno, na kwa sababu nashindwa kuelewa neno, kuna viwango Mungu anatamani kupeleka, lakini kuna giza ambalo linakuzuia kuelewa neno.
Yesu. And I command moto satele korata zebibaba shanana rekatia antos delivana jekelebe parutovia etukotoza zatikaba in Jesus mighty name. Ronikas andobasaka mshikeni huyo mtoto rane katabara rane kazibana randoko tokota. Kila roho ya kukataliwa ninaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya kukataliwa naiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikuachie haraka, ikuachie haraka, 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 haraka. Kila giza kwenye maisha ya mama, ninaamuru moja, naamuru mbili, naamuru tatu, toka nje. Ninakujaza moto, najaza moto, nakujaza moto, moto wa kumtumikia Mungu, moto wa kumpenda Mungu, moto wa kufanya kazi ya Mungu. I release moto, I release moto, I release moto. Kila giza kwenye maisha yako, toka nje haraka katika jina la Yesu. Ramaka, sogea hapa, sogea hapa, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya huyu mama, ninakushukuru kwa ajili yake. Asante kwa sababu ya mikono yake. Naifungua kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naifungua mikono hii, naifungua mikono hii, hii mikono naifungua hii, hii mikono naifungua hii, naifungua mikono hii, naifungua. Na Biblia inasema chochote utakachoweka mikono yako kitabarikiwa. Naifungua mikono hii, utafanya kidogo, lakini utapata mazao mengi. Haya, I release kilichokaa kwenye uchumi wako, hilo giza kwenye uchumi, toka haraka haraka. Nimesema haraka haraka haraka, nimesema haraka, toka haraka. Ulishikilia uchumi ili asimtumikie Mungu kwa uhuru, kwa amani. Toka haraka haraka, nimesema haraka, nimesema haraka haraka. Moja, haya pili, Deliver Rabasete kata. Wababa kama mkijaa moto, kanisa litabadilika kwa haraka. Maana moja ya kitu ambacho Mungu anakihitaji ukiona ndani ya kanisa ni kuona baba akiamka. Wababa natamani mwamke, natamani mwamke zaidi hapo. Leo nimefurahi kuona kwaya ya wababa. Nimepita makanisa mengi sijaona. Natamani hiki kitu kiendelee ndani yenu. Rabenama nami naombea, naombea Mungu asaidie, msirudi nyuma, msirudi nyuma. Zema nama nama arebababos andabashetaka yanamante kalaba. In Jesus mighty name. Baba asante, sogea hapa binti, kwa ajili ya binti huyu. Chochote kile ambacho kimezuiliwa kwako ninakiondoa. Kama ni ndoa imezuiliwa kwako, hiyo ndoa naileta. Kama ni biashara imezuiliwa kwako, naileta. Inua mikono yako juu, inua mikono yako binti, inua mikono yako. Ninaamuru moja mpaka tatu, chochote kilichozuiliwa kwako kirejeshwe mara moja. In the name of Jesus. Moja, I command fire, fire, vibration kwenye huu mwili, kwenye roho yako, naitumbua roho yako, naikomboa kwa moto. Pili, atatakapeleva zatika matakava. Haya, mwisho mwisho ya mwisho mwisho, weka mikono kifuani, weka mikono kifuani kwako. I release mantle. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. In Jesus mighty name, in Jesus. Ninaamuru juu yako chochote ambacho giza limezuia kwako, naliamuru kila giza la magonjwa ndani yako. Moja, mbili, tatu, toka nje haraka. Nimesema haraka, nimesema haraka, haraka, nimesema haraka, haraka, haraka. Giza machia, machia, giza machia, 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 machia in Jesus mighty name. I command fire. Ninaamuru moto. Geuka hivi mama, inua mikono yako juu, niangalie usoni. Ninafungua maisha yako. Kokote kule ambako kuna giza, nalifuta kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu pale msalabani ilifuta kila giza kwenye maisha yako, kwenye familia yako. In Jesus. Take fire, take fire, take fire, take fire, take fire, take fire. In Jesus mighty name. I command wewe giza uliyekaa ndani ya mama, mwachie haraka, mwachie, mwachie, nimesema haraka, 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 nimesema haraka, mwachie haraka giza, mwachie haraka, haraka, nimesema moja, haya, moto, moto, nawasha moto, nawasha moto kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye kifua hicho moto, haya moto, moto, haya moto, moto, haya moto, moto, roho yako moto, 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 nawasha moto, nawasha in Jesus, kila giza, moja, mbili, tatu, come out in Jesus. Weka mkono kwenye tumbo, aleka tuva andosia in the mighty shanama leka zudaba. Binti, sogea hapa, sogea hapa, inua mikono juu. Nimesema omba, usishangae mtu wa Mungu, omba, bado unamhitaji Mungu ili ya uzao wako, ili ya watoto wako, ili ya huduma yako, ili ya maisha yako. Binti, inua mikono juu. Ninatangaza kila giza, kila agano la kifamilia lililokamata maisha yako linakuja kama moto, nakuja kama miali ya moto. Ninaamuru miali ya moto, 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 miali ya moto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Take fire. Satala katele baruto siama randeka via renima sika andobos reminama. Naamuru moto ndani yako. Moja, mbili, tatu. Take fire in Jesus. We giza uliyekaa ndani ya binti huyo, we giza uliyekaa ndani ya binti, nimesema haraka, mwachilie mara moja, mwachilie mara moja, mwachilie mara moja, haraka, mwachilie mara moja, mwachilie mara moja, mwachilie mara moja. Endelee kumwombea huyo, mwachilie mara moja, haraka, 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 haraka. Weka mikono tumboni, weka tumboni, mwingine kifuani, kwenye tumbo na kwenye kifua, kwenye tumbo na kwenye kifua chako. Jina lako nani? I am Mary. Mary, I call you in the mighty name of Jesus. Mary.
Mara ya pili, nai in Jesus mighty name. Na kuita mara ya tatu, nai in the name of Jesus. Ninakutoa kwenye giza hilo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakifungua kifua chako, nalifungua tumbo lako, nakifungua kizazi in Jesus mighty name. Hilo giza lililokuzuia usiende kwenye hiyo hatua, hiyo hatua unayotaka kwenda, hiyo giza nyuma yako nalipiga kwa mamlaka ya jina Yesu. Toka macho haraka. Nimesema haraka haraka haraka. Nimesema haraka haraka haraka. Nimesema haraka haraka. Naamuru moto juu yake. Naamuru moto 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 in Jesus. Shana mataka Lelunonos Rane basuka valatai. I command in the mighty name of Jesus. Ninafungua maisha yako, ninafungua uchumi wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautakuwa mtu wa kawaida mahali hapa, hautakuwa na uchumi wa kawaida. Ninaamuru milango iliyofungwa kwako ifunguke in the mighty name of Jesus. Nimekuombea. I command, niangalie usoni. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mama huyu, kwa sababu leo ndio siku yake ya kuhamishwa. In Jesus mighty name. Ninakuhamisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kwa kupigwa kwa Yesu Kristo umetolewa mahali hapa. In Jesus mighty name. Weka kuombea mwisho. Nimekuombea katika jina la Yesu. Ninatangaza damu ya Yesu. Kama kuna mama ambaye yupo kwenye ndoa zaidi ya mwaka mmoja na hajawahi kupata mtoto, nikukute hapo mbele, sogea hapo mbele. Na kama ni mjamzito, njoo hapo mbele, panga mstari pale. I command fire in Jesus name. Ninayabariki maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu, na kila kifungo kikuachie katika jina la Yesu. Ninayabariki maisha yako na ninaamuru nguvu ya Bwana ndani yako kuanzia leo. Hautakuwa binti kama mabinti wengine, hautakuwa binti kama mabinti wengine, utakuwa binti wa tofauti ambaye mwili wako hautakuwa ni sehemu ya wahuni kuchezea. I command fire in Jesus name. Katika jina la Yesu, ndugu wangu, ninaamuru moto juu yako na nguvu za Bwana ndani yako, maisha yako yote. Hautakuwa mtoto wa kawaida, hautakuwa binti wa kawaida, hautakuwa mama wa kawaida katika jina la Yesu. In Jesus mighty name, I bless you in the mighty name of Yeshua. Na kila giza la liamuru, moja, mbili, tatu, come out in Jesus. Ninatangaza neema na uzima ndani yako. Hicho kinachokuzuia, hicho kinachokukwamisha maisha ya kiroho, hicho kinachokukwamisha maisha ya maendeleo ya kiroho, na kitoa ndani yako, na kitoa. Nimesema toka, mwachie, mwachie kwenye tumbo hilo, na kuja kwenye tumbo, kwenye kizazi hicho, kwenye moyo, kwenye hizo roho ambazo umeambatanishwa nazo, hizo roho nazichomoa. Moja, mbili, tatu, come out in Jesus mighty name. I command fire. I command moto, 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 moto. Na washa moto, na washa moto, moto wa mwisho ndani yako binti. Hautakuwa kama mabinti wengine. Ninakutangazia katika jina la Yesu, na ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu. Maisha yako yataongozwa na Roho Mtakatifu, na lile kusudi ambalo Mungu amekuitia kwalo, kwa kuwa unampenda Mungu na unapenda kumsikiliza Mungu na unapenda kujifunza. Mungu ameuona moyo wako wa kupenda kujifunza, nami naiamsha roho ya maarifa ndani yako, roho ya neema ndani yako, in Jesus mighty name. Ninatangaza neema ya kuamka tena katika jina la Yesu. Neema ya kuamka tena, neema ya kuamka tena. Hautakuwa kama mabinti wengine wa mtaani katika jina la Yesu. Ninautangaza moto.